Tukakuze ama tukawe na desturi ya kuomba. Sijui ni wangapi ama ni mara ngapi tunachukua hiyo fursa ya kuomba. Maombi ni muhimu. Na watoto wa Sunday school wakaimba prayer is a key. Inafungua milango. Maombi inafungua, inabadilisha, inaleta mwanga. Maombi ni vyema tukachukulia hili jambo la kuomba. Tusifanye kama watu wa Shakahola, la hasha. Kuomba ni muhimu. Kuomba kulingana na neno la Mungu. Hata tumefundishwa maombi rahisi. Labda utasema mimi sijui kuomba, basi omba Lord's Prayer. Hiyo inatosha kabisa kila kitu. Kuambia Mungu unayoyapitia, kuambia Mungu kuhusu mambo ambayo yanakuzunguka, kumwambia Mungu, yani kuzungumza na Mungu. Nataka ujiulize kama ungekuwa katika nafasi ambao yani huwezi kuambia Mungu shida zako, ingekuwaje? Basi tungeangamia, kwa sababu shetani ako mbioni, anatuwinda kama watoto wa Mungu. Ameinuka aharibu kanisa, ameinuka aharibu familia zetu, ameinuka aharibu yani vitu vyote ambavyo ni vya dhamana kwetu. Lakini wakati tunaenda mbele za Mwenyezi Mungu kwa maombi, basi inabadilisha kila kitu. Na ndio maana naomba mkasome wa Filipi sura hiyo ya 4 mstari wa 6, ya kwamba tusifadhaike. Biblia inatuambia tusifadhaike. Nini inakufadhaisha? Usifadhaike. Mwambie Yesu ambayo unayohitaji, uzito ulio nayo, mambo ambayo ni magumu yameleta giza kwa maisha yako, mwambie Yesu. Uko na funguo hizo za kumwelezea.